Saidia wenzenu, saidia wenzenu, kifo kibaya baba, babangu wewe, uko uliko, uko mochwari saizi baba.
Ni vilio na simanzi vimetawala mtaa wa Lumbira, kata ya Iwambi, jijini Mbeya, baada ya mtoto ambaye ni mwanajeshi aliyefahamika kwa jina la Musa kudaiwa kumuua baba yake mzazi aliyekuwa naibu katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Edward Ndonde, kwa kumchinja na kitu chenye ncha kali.
Safiri kidogo na matatizo. Leo mida ya saa 3 asubuhi imetokea tukio la mauaji kati ya mtoto na baba yake, kamchinja baba yake mida ya saa 3 asubuhi. Huyo kijana ni mtoto wa marehemu, ni mwanajeshi JKT, amefika leo saa 3 asubuhi. Anapoingia pale nyumbani akakutana na mama mlangoni, anatoka anaenda kununua mboga. Mwanangu umeshakuja? Ndio. Basi nakuja nikanunue mboga. Mara mama anarudi anakuta amekaa ndani na baba. Anapoongea anaongea kwa ile hali ya mzozo mzozo, kulaumiana laumiana. Kulikoni, mbona mnaongea ovyo? Basi mtoto anajitetea, hapana, sio hivyo, tunaongea ni mambo yetu tu ya maendeleo ya nyumbani hapa, namtakia hali mzeze hapa nyumbani. Haya, mama akaendelea na shughuli zake nje. Kutoka akasikia tena kelele zinazidi, mama kuingia ndani, kulikoni na mtoto tena? Unaona? Mara mtoto anainua stuli kumpiga mama. Mama akakimbilia nje na kuloki milango. Dakika chache kaanza kushughulikiwa mzee kwa kuchomwa na visu mpaka kisu kikatika mpini na damu zikawa zinamwagika, majeruhi ya kifuani, shingoni, kwenye viganja, begani, mpaka mzee kukata roho yake kukata mauti. Muda huo anatoka anamfuata mama alikokimbilia mashineni, pana mashine ya kwao ya mzee wake. Anarudi, mliniita kwamba nije nichinje kuku, nimeshachinja sasa. Baada ya kuchinja, wazee wanani vijana walikuwepo. Wale vijana wanamwambia umefanya nini? Nimechinja kuku. Kuku, hebu twende tukaione. Mara akawa anamparamia mama kumvaa. Watoto wakataharuki, vijana wa eneo husika. Basi wakarudi naye, tuonyeshe hiyo kuku uliyochinja. Naona wanakuja pale nyumbani, wanaingia ndani, sasa tuonyeshe hiyo kuku. Watoto vijana wa kijiji wakaingia ndani, pangua pazia pale, kuona mzee yuko chini. Muda huo wanaingia pale, mzee ameshakata roho. Wakaanza kulia wale vijana, ndio mzee wetu, ndio kuku, ndio kuku, mzee ni kuku. Baada ya hapo kutoka nje na kumkamata, anakimbia. Anakimbia wapi? Mashineni. Kimbilia kule mashineni, na vijana wakamdaka juu kwa juu, moja kwa moja, na mama pamoja na mtoto. Mama twende nyumbani, na mtoto na mama. Baada ya kumleta pale nyumbani, mama kaa ndani, mtoto akabaki naye nje kidogo, akampiga piga, akampiga piga na kumwacha. Muda huo maaskari akawa wamefika, basi na kushuhudia hilo tukio. Baada ya kushughulikia hilo tukio, mimi kama kiongozi na kumuingiza ndani askari na kumuonyesha marehemu alipolala, na ni kweli askari alishuhudia aonyesha tukio hilo. Basi mzee kuona amefariki, basi ndio kwa ndio mwisho.
Twende kwa majina.
Kwa majina naitwa Hezron Tobias.
Nani?
Hezron Tobias. Ni balozi wa eneo husika aliyotokea tukio. Mnamo leo Iyunga. Hii narudi kutoka Iyunga, nafika dukani kwa Deni, nikasikia anasema kuna tukio limetokea kwa Ndonde. Kwa ikabidi nialishe kwenda nyumbani nije kwa Ndonde. Kufika hapo nikakuta watu kibao wamejaa, nasema bwana Sanga amemuua baba yake. Baada ya muda kidogo akawa ametokea mlengo ambaye ndio Sanga mwenyewe. Nikamuuliza umefanya nini? Akanijibu akasema baba aliniambia nije nichinje kuku, sasa nimechinja. Akasema kuku eh. Kwa vijana waliokuwepo pale ikabidi tumkamate, kumfunga kamba na kwamba utani tukatuonyeshe mwenyewe kuku hiyo ipo ulioiua. Ndipo tulipotoka mpaka ndani. Kufika ndani akasema ile pale. Katika kuonyesha tunakuta mtu ameshakufa tayari. Pale pale vijana waliokuwa na hasira kali wakaanza kumshambulia, kumpiga. Katika kumpiga mimi nikasema pana jamani, msije mkamuua huyu, inabidi mpaka polisi waje. Wakati huo tunahangaikia kuwapigia polisi. Polisi alipofika basi ikawa yuko ndani ya usalama.
Naye yani kama kuna kelele fulani. Nikatoka nje kuangalia, nikaona yule mama mkiwe ndo anatoka nje.
Ameinua mikono analia, "Eh, jamani, Sanga sio alichomfanya babake, naomba muingie ndani mkamwangalie wenyewe." Unaona? Sasa mimi nikawa nimemuuliza mama, kwani kuna nini? Akawa anashindwa kuongea, akawa anakuja mpaka kaja kaingia huku mashineni. Sasa kwa kuwa mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kwanza, tulikuwa na balozi. Nikawa nimefungua ule mlango ulikuwa uko wazi, nikajaribu kuingia pale ndani kwenye ua wa hiyo nyumba yake. Wakati nataka kuingia, na yule kijana yule aliyefanya tukio akawa ndo anatoka, anataka kama kuja kutoka nje. Nikashangaa watu waliopo nje wakawa wanalalamika, wanasema si huyu hapa anatoka anataka kukimbia, wakawa wanataka kuokota mawe na nini. Nikamwambia tulieni tumuulize kwanza. Basi mimi nikawa nimeingia mle ndani, kwa bahati nzuri yule dogo sio mara ya kwanza leo kumuona anagombana na mzazi wake. Siku nyingine niliwaamulia pia hapa mlangoni kwenye hii sehemu ya biashara. Siku nyingine pia usawa wa nyumba yangu hapa mlangoni walikuwa wanagombana hapo napo nikawaamulia. Basi na kwa kuwa mara nyingi pia nilikuwa naongea naye huwa hana shida sana, ananisikiliza. Na pale nilipoingia tu akasema afadhali blaza umekuja. Nikamwambia vipi? Akasema bwana mzee aliniomba nije nimchinjie kuku hapa sebleni. Nikasema nikumbe uje mchinjie kuku hapa sebleni? Akasema ndio. Mbona sasa umetota damu sana? Maana mikono yake ilikuwa ina damu nyingi sana, yani nguo zake hadi kiatu. Nikamuuliza sasa imekuwaje, umeshachinja? Akasema yeye nimechinja. Mbona mama analia? Anasema tuingie ndani tuangalie ulichokifanya, haelewi. Akasema mimi nimechinja tu kuku pale sebleni. Unaona? Sasa wakati mimi naendelea kuongea ongea naye, akawa ametoa simu yake akawa anapigia askari wenzake wa hapa JKT tent. Akaanza mimi ni yule askari nilikuja kuripoti hapo asubuhi, naomba mje hapa nyumbani kuna tukio limetokea kama nilivyowaambia. Unaona? Akasema kuna tukio limetokea, naombeni askari hata watano waje nisaidie. Mimi nikajua labda pengine anaomba msaada kuhofia watu wasije wakamdhuru. Ndicho ambacho mimi nilikielewa. Basi wakati tunaendelea kuongea nikawa na mimi namzidi kumuuliza uliza. Nikaona tena nataka kama afungue ule mlango wa geti kwa ndani. Sasa tukao sababu kwa ndani tukao tumbaki mimi na yeye tu. Nikahofu na mimi asije akanidhuru kwa sababu nilikuwa sina uhakika na nini kimefanyika ndani. Niliwazuia tu watu wasimdhuru yeye kwa sababu nilikuwa sina uhakika. Nikamwambia mlango usiufunge, hakuna mtu anaweza kudhuru. Basi akaacha kufunga mlango. Nilipoendelea kidogo kuongea naye nikamwambia basi toka nje uende uongee na mama, mbona mama analia sana kule. Alipotoka yeye kuja kwa mama, sisi tukabaki tunaongea pale na balozi. Baadaye tukashauriana twende tumuombe mama tupeleke ndani tuangalie. Tulipokuja huku mama bado alikataa kwenda, akasema naombeni tuingieni ndani, kweni huru, ingieni tu ndani mkaangalie. Basi nikawa nimemuomba balozi pamoja na mzee mmoja anaitwa Mzee Mduda hapo, tukawa tumeenda kweli. Tulipofungua mlango tulikuta tapaka sana damu mlangoni na nini, na kweli tulipoingia tu tulimkuta mzee amefariki, amelala pale, ameshafariki muda mrefu.
Alhaji Saadi Sadiki Kusilawe, katibu wa CCM mkoa huu wa Mbeya. Tumekuja hapa nyumbani kwa marehemu Edward Ndonde baada ya kupata taarifa kwamba ndugu yetu Ndonde amefariki dunia kwa kifo cha kuuawa na kijana wake. Kimsingi mimi nilipata taarifa hiyo kwa mshtuko mkubwa, kwa sababu marehemu namfahamu sana. Alikuwa mtumishi mwenzetu kwa siku za nyuma. Mara ya mwisho alikuwa naibu katibu mkuu wa wazazi taifa, na ametumikia nafasi hiyo mpaka alipostaafu. Amerudi hapa, amekuja Mbeya, ameamua kuishi hapa, ingawa ni mwenyeji wa mkoa wa Ruvuma Songea. Kimsingi marehemu Ndonde ni miongoni mwa watumishi waadilifu katika chama chetu. Ametumikia chama hiki kwa uadilifu mkubwa, na mpaka alipomaliza muda wake chama kikamruhusu kuja kupumzika kwa uaminifu wa hali ya juu. Kwa kifo chake kimetupa mshtuko mkubwa na masikitiko makubwa, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao sasa tulikuwa tunawatumia kama hazina ya kuweza kutoa ushauri, maelekezo mbalimbali kwa vijana wanaochipukia sasa hivi. Lakini kifo chake kimeacha pengo kubwa, hasa kwa wale watu mashuhuri, watu mahiri, watu wenye hekima. Hekima zake, busara zake tulikuwa bado tunazihitaji sana. Kwa kimsingi mimi binafsi nimesikitika sana, lakini kwa sababu limetokea hatuna namna, tunakubali. Mwenyezi Mungu nadhani alimpangia leo ndio siku ya kifo chake,